Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutana tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Kajala Masanja. Kajala anaendelea kuandika caption zake, anaendelea kuandika jumbe tofauti tofauti kuhusiana na maisha yake, mahusiano yake baada ya kuwa yamekufa. Siku ya jana aliweza kuandika ujumbe unasema kwamba sio kila tabasamu unaoliona kwenye uso wa mtu linakuwa ni halisi, linakuwa ni la ukweli. Lingine sometimes mtu anaweza kuwa na tabasamu lakini akiwa na maumivu moyoni. Anatabasamu lakini ana maumivu moyoni. Lakini pia akaja akaandika ujumbe unasema kwamba akasema kwamba sometimes heshima yako inatakiwa iwe imara kuliko hisia zako. Kwa pale unapoona kwamba heshima yako inaenda kuvunjika, heshima yako inaenda kupotea, ni bora na ukafanya maamuzi ya kujiondoa mara moja sehemu hiyo ambayo haikupi heshima. Alikuwa anaandika hivyo jumbe tofauti tofauti akawa anaandika mwanadada huyu. Lakini hakuishia hapo, leo tena akaja kuandika ujumbe anasema kwamba katika maisha bana, sometimes inabidi ujipende wewe mwenyewe. Upendo wako, kujijali wewe ndio ukiwe kipaumbele kuliko kitu kingine chote. Umeona sasa, hajaishia hapo, amekuja pia kuandika ujumbe mwingine pia kwenye page yake ya Instagram hapa. Unasema kwamba ukomavu, kuwa mkomavu maana yake ni nini? Kuwa mkomavu maana yake ni nini? Kuwa mkomavu ni pale ambapo wale watu ambao unaumizwa na watu halafu wewe unaelewa maumivu yao, unaelewa maumivu halafu hurudishi maumivu kwa hao watu. Maanake akikuumiza usilipize maumivu, kwa sababu ukisema urudishe maumivu kwao, basi unakuwa wewe haujakomaa wala haujakuwa. Kwa mtu akikuumiza usimulipize kwa mabaya. Wewe fanya yaliyo mema, fanya kitu ambacho ni kizuri, usimuumize, alafu pita kushoto. Ndo maisha yanatakiwa kuwa hivyo. Ndo maana halisi ya maturity au kukomaa kiakili na kimwili. Ni pale ambapo mtu anakuambia the true mark of maturity is when somebody hurts you. Mtu anakuumiza alafu unaelewa the situation, alafu unasema kwamba okay, haina haja mimi kulipiza kwa ubaya, acha maisha mengine yaendelee. Huo ndo maana halisi ya kuwa wewe ni maturity au wewe umekuwa. Kwa sio kumuumiza mtu kwamba huyu kanifanya hivi, subiria na mimi nije nimlipize. Hapo nakuwa haujakuwa hata kidogo. Kwa hiyo Kajala anakwambia ye kwa sasa hivi ameshakuwa, akiumizwa halipizi kwa chochote, halipizi kwa mabaya, ila maisha yanaendelea kama kawaida, mambo mengine yanabaki kama yalivyo. Dada yetu Kajala huyu na ujumbe wake huu. Huyu anasema kwamba mami furahia sana, lakini for sure hautakawia pata mwanaume kama hautakawia. Mami furahia sana lakini for sure hautakawii pata okay, alikuwa anamaanisha hutawahi kupata mwanaume kama Harmonize, wa kukupa kila kitu, wa kufanya kila kitu unachosema. Hakuna mwanaume wa kwako mwenyewe. Mami, I'm not happy. Sina furaha kabisa. Mlikuwa mnapendezana, mnaendana, na akakubali kwa mikono miwili, hakujali kitu au maneno ya watu wanasema nini. Hakuna mwanaume aliyekamilika mamangu. But anyway, hata mngegombana kiasi gani, mngeombana tu msamaha, maana kugombana kupo tu. So kwamba Paula amekuwa ndo chanzo cha mahusiano yako kutodumu wewe na Harmonize. Lakini yote kwa yote, kwa sababu Mungu alipanga msidumu, sina cha kulaumu sana. Mungu aendelee kuwalinda na akuweke kwa ajili ya maisha yako. Na ujumbe hapa wa shabiki ambaye ameweza kuandika ujumbe kwenda kwa Kajala Masanja. Huyu anasema kwamba umeachana na Konde Boy, umevaa vikaptula, hizo ni dalili za kufilisika. Anasema nimeachika tena, acheni nijibinue, umri bado nina miaka 25, bado sijazeeka. Hayo ni maneno ya walimwengu wakimwandama mwanadada Kajala Masanja. Wasema Kajala Champagne wa Burundi eti anakupenda sana, anahitaji uwe mke wake wa ndoa, sijui utakubali. Wasema kwamba kujipenda bila kazi utaumiza sehemu zako za siri. Wasema sema wewe mama unajua kudanga ni hatari mno. Wanasema muda sio mrefu unapotea kwenye game. Wasema kwamba jamani kinge sasa.
Kajala Kajala na kuita mara tatu, utajutia nafasi ulioiacha kwa Harmonize. Wasema siri ya kupata nywele ndefu. Okay, wasema nimeachika, nimeachika, umeachwa. Wanasema kwamba rizuri lakini hili dada Madam Zero Brain, endelea kudanga na mwanao mpaka wote funza. Mwanamke jinga hili sijawahi kuona, unalazimisha furaha kwenda huko, mjinga mkubwa wewe. Wasema listen to your heart, sikiliza moyo wako. You have no one to prove wrong. Wewe ni binadamu tu, una hisia zako, na mtu akikuumiza lazima ujikatae na using'ang'anize maumivu yakaja kukuzuru wewe. Bora ukafanya maamuzi mapema sana. Wasema kibibi, nilikwambia mimi huu mwaka hauishi. Ona sasa umechezewa na umeachwa. Utazidi kuandika maneno mengi mno, lakini ndo hivyo ushaachwa. Wasema maybe love ya kwio but it's so sad madam, keep trying mama, bado kuna vijana wanapenda mabibi kama wewe, labda utapata mwingine. Kuwa na uvumilivu tu. Wasema kila ndage umempa utamu vya kutosha, zamu ya wengine sasa na wenyewe wakaenjoy. Wasema siamini kama Kajala Frida umeungua, yani huo ukimwi mpaka. Wasema watarudiana tu hawa watu hawa hawajaachana. Wasema nimejaribu hata kawimbo kukuimbia, pengine labda ukakasikia, inshallah tosha kuwa anajutia, fanya unisamehe na mambo ni mambo ya ujana. Basi kwamba mimi mwenyewe nakubali chata hilo, wewe uko vizuri sana mke wangu, leo si unarudi nyumbani, Mama Paula nakupenda sana. Wasema hujachelewa kujipenda, we dada. Basi kwamba motivation speaker amesharudi kwenye ubora wake. Sasa hivi ni mwendo wa kurudisha maneno tu kwa watu. Rudi kwa Harmonize, mna mechi vibaya sana, mnaendana mno. Unasema kwamba watu kumwandama Kajala kuachwa kaachwa. Wanaachwa matajiri na hela zao na magaili yao. Iweje kwa Kajala? Hebu mwacheni nyie, toka mmetolewa bikira zenu au mmetoa watu bikira zao, bado mko nao wale wale wenzi wenu au mshaachana nao? Mwacheni msukuma wetu kaachwa bilionea juzi kati, na iwe kwa Kajala na Mapaula. Muda mwingine mwe mna support ise watukaandika, lakini wasema kwamba na miguu, maana watu wengine ni husda. Zari, Diamond amewacha kina Zari kina Tanasha, mbona hamkumwandama kiasi hiki? Lakini kwa sababu eti ni Harmonize, kuachana na Kajala imekuwa story kubwa sana. Wasema life is too short, huwezi kazana kupambana na kiatu kinachokubana wakati size yako ipo vizuri. Ameacha kaachwa ni kiatu tu. Aise. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Weka maoni yako chini, tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.